Takumbuka kuwa Agosti 31, 2024 serikali kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni mbunge ilitangaza msamaha wa kutoshtakiwa wanaomiliki silaha kinyume cha sheria watakaosalimisha silaha hizo kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa katika tangazo la serikali la msamaha namba 783 la tarehe 30 mwezi wa 8 2024. Msamaha huo umetolewa na serikali kwa lengo la kuhakikisha kuwa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria zinaondoshwa katika jamii ili zisisababishe madhara kwa raia kama vile vifo. Kwa sababu unajua hizi silaha zikiwa silaha haramu zikiwa mitaani zinaweza zikasababisha vifo kutokana na ujambazi au mauaji aina mbalimbali, lakini pia majeruhi, watu kuhama makazi yao kwa maana wakimbizi wa ndani, naweza ikasababisha njaa kwa sababu watu wataweza kushiriki katika shughuli za kujiletea maendeleo, pamoja na uchumi kuzorota. Masharti yaliyotolewa katika tangazo hilo la msamaha la 2024 ni pamoja na kipindi cha usalimishaji wa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria ni kuanzia Septemba 1 hadi Oktoba 31, 2024. Maeneo ya usalimishaji wa silaha katika tangazo hilo ni pamoja na vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa na katika ofisi za watendaji wa kata au shehia wa kule Zanzibar. Muda wa usalimishaji wa silaha hizo haramu ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Miongoni mwa silaha zilizopaswa au zinazopaswa kusalimishwa zinazomilikiwa kinyume cha sheria ni pamoja na silaha ambazo hazijawahi kusajiliwa hapa nchini na zimekuwa zikimilikiwa kinyume cha sheria. Pili, silaha ambazo hapo awali zilikuwa zinamilikiwa kihalali lakini kwa sasa wamiliki wamefariki na ndugu wa marehemu wameendelea kuzimiliki silaha hizo kinyume cha sheria na kwa visingizio mbalimbali au kwa kutokujua, jambo ambalo sio kinga kisheria. Silaha nyingine ni pamoja na ambazo ziko katika kundi la silaha za kijeshi au ambazo kwa jina la kitaalamu inaitwa assault rifle kama vile AK47, G3, SKS, silaha ambazo zimetengenezwa kienyeji au homemade guns au crafts arms au kwa jina linalojulikana hapa nchini magobore, pamoja na aina yoyote ya mlipuko au risasi zinazomilikiwa kinyume cha sheria. Jeshi la Polisi linawahakikishia wananchi kuwa kwa mujibu wa msamaha uliotolewa na serikali, yeyote atakayesalimisha silaha haramu ndani ya kipindi cha msamaha ambayo ni Septemba 1 hadi Oktoba 31, 2024 hatoshtakiwa na wala hakutohitajika kujua jina lake au jina la atakayesalimisha wala kujua walikuwa wanazitumia kwa shughuli gani kabla tangazo hili. Pia, ili kurahisisha usalimishaji na kuondoa hofu ya kufika katika vituo vya polisi, kwa sababu wengine wanaweza kasema tuna hofu kwenda kituo cha polisi, basi anayemiliki silaha isiyo halali au silaha haramu aisalimishe katika ofisi za kata au serikali za mitaa, vijiji au vitongoji. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kutumia kipindi hiki cha msamaha uliotangazwa na serikali kusalimisha silaha zinazomilikiwa kinyume na sheria ambazo ni silaha haramu, kwa kuwa baada ya kipindi cha msamaha kuisha, Jeshi la Polisi litaendesha msako nchi nzima ili kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kumiliki silaha kinyume cha sheria. Tunatoa wito huo kwa sababu Mwaka 2023, yani mwaka jana, lilitolewa tangazo la msamaha kama hili, ambapo walioitikia wito walitumia fursa hiyo na kusalimisha silaha walizokuwa wakimiliki kinyume cha sheria, ambapo silaha 337 na risasi 262 zilisalimishwa. Wapo ambao walipuuza, na matokeo yake jeshi la polisi liliendesha msako au lilifanya msako nchi nzima na watuhumiwa 176 walikamatwa, ambapo kati yao wanaume walikuwa 167 na wanawake 9. Silaha walizokamatwa nazo jumla yake ni 195. Pia walikamatwa watuhumiwa 7, ambapo wanaume walikuwa ni 6 na mwanamke mmoja, ambao walikuwa wakimiliki risasi 334 kinyume cha sheria. Wote hao walifikishwa mahakamani na baadhi walitiwa hatiani na sasa hivi wanatumikia kifungo gerezani na wengine kesi zao zipo katika hatua mbalimbali.